Ndio maana mapepo ni rahisi sana kuwavamia watu wasiosamehe. Kwa nini? Kwa sababu uchungu unakaa nao miaka yote. Na Biblia imesema sio tu wiki, sio tu mwezi, jua lisichwe, uchungu ungalimo ndani. Kwa nini? Msimpe ibilisi nafasi. Sasa mara nyingine unashangaa umevamiwa, mpendwa kavamiwa na pepo. Amevamiwa vipi na pepo wakati ni mpendwa? Biblia haizungumzi, Biblia hapa haizungumzi na watu wasiomjua Kristo. Paulo anawaambia kanisa la Efeso, watu ambao wanamjua Yesu na wamebatizwa na maji mengi. Wapendwa, siku hizi mtu akianguka pepo, hajaokoka huyo. Hakuna. Waefeso walikuwa wameokoka. Paulo anawaambia uchungu, muwe na hasira. Naomba nikusaidie. Ukiwa huna hasira kabisa, tafuta daktari uende, maana una tatizo. Unanielewa? Kama hauna hasira kabisa, usimshukuru Mungu kwamba wewe uko poa. Hapana, una tatizo, una ugonjwa. Mwanadamu ameumbwa na Mungu, ana positive emotions, hisia chanya, na ana negative emotion ambayo ni hisia hasi. Zimeumbwa na Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kumanage. Maandiko yanasema iweni na hasira. Kwa maana kama huna, una shida, lakini msitende dhambi. Sasa mtu ambaye anashindwa kumanage hasira yake ana changamoto ya afya ya akili inayoitwa short temper. Unanielewa? Kuna wale wamama ambao mkikasirika unasikia hasira zangu zimepanda, hasira zangu zimepanda, patachimbika, Mungu atanisamehe leo, Mungu atanisamehe. Amna, una changamoto ya afya ya akili. Huhitaji maombi, unahitaji msaada. Nilienda kufanya huduma Songea, nikapita sehemu nikakuta mama mmoja mpendwa ambaye nikienda kwenye semina naenda kufundisha, na wewe mama yuko kwenye kikundi cha kina mama. Mama jirani yake amemletea shobo. Ile mama anasema yani naenda nimepata nguvu za kiroho, naenda kubadilisha sketi, navaa kaptula, nataka nimteketeze shetani, nataka nimteketeze shetani. Akaenda ndani akaja na kaptula kubwa, na alikuwa ni mama mkubwa. Akamfuata yule mama ndani, akamleta nje, akamkalia. Anasema anampiga shetani. Iweni na hasira lakini msifanye nini? Msitende dhambi. Kwa maana hiyo, ukiwa una hasira alafu ukajikuta umefanya kitu ambacho hukukusudia, wakati ule hasira ikiwa kwenye level ya juu, fikra zako, hisia zako hazijakaa sawa. Na kumbuka definition ya changamoto ya afya ya akili, ukishindwa kuwa sawa kifikra, kihisia, kiroho, una changamoto ya afya ya akili. Sasa wale watu wanapokuja kwetu sisi wataalam, tunawafanyia program inaitwa anger management. Tunamsaidia kumudu nini? Hasira. Kuwa na hasira sio shida. Ukiwa na hasira unafanya nini? Tukiangalia movie na tamthilia tunaona wazungu akiuziwa na mpendwa wake au na mpenzi, anachukua simu anatupa, anachukua jiwe anaenda kwenye gari anagonga gonga gari kwenye sinema, ndio tunaonaga hivyo. Au anachukua kitambaa cha meza anafanya hivi. Sasa sisi tunaishiaga tu, ukimuuzi anasema sema su, sema su, nipasue, nipasue. Hapasui, si mwenyewe umekopa, utapasua? Unaishia kusema sema su, sema su, sema su, nivunje nisivunje, mwambie vunja. Unafikiri kwa nini kuna ukatili mwingi huko Afrika? Kwa sababu wenzetu wazungu zile hasira wanapeleka kwenye vitu zinaishia huko. Sisi unapeleka kwenye watu, kwa sababu vile vitu vya gharama, unajua vya gharama. Kwa hiyo mtu ambaye sio wa gharama ni nani? Mama nani hii. Kwa hiyo unamshika unasema leta macho yako hapa. Naomba niwaambie wapendwa, wapendwa, wapendwa wana, naomba niwaambie wamama wapendwa wanapigwa na wababa wapendwa wanapigwa. Mimi ni kansela, naona, namjua huyu kabisa, huyu ni mzee wa kanisa, kanisa fulani, sehemu fulani, namjua anapigwa na mke wake, anapigwa na mume wake. Watu wanapigana sana, tunazuga sana kanisani huku, tunazuga sana huku church, tunadanganyana sana sana. Watu wanapigwa, kuna wamama wengi wanakuja kanisani wana majeraha, wanasingizia nimeanguka, tiles zetu mpya, nimeanguka bafuni, kumbe umedundwa. Umedundwa.
Mkute baba wa hivyo anavyokaa church. Na hamna watu wazuri kujipendezesha kwa wachungaji kama wababa. Image. Sisi wanaume kwa saikolojia tunalinda image. Ndio maana mwanaume ili alinde image yako yuko tayari akuchape makofi mbele ya ndugu, akuombe msamaha nyumbani. Kwa sababu gani? Mbele ya watu sisi tunalinda nini? Image. Kwa hiyo ukitaka kumheshimu mume wako vizuri, linda nini? Image yake. Sisi tunalinda image. Ukifika nyumbani anapiga magoti na kuomba msamaha. Kwa nini? Pale nilikuwa nalinda nini? Image. Ndio maana hata mna changamoto ya kidoa, umwambie mume wako twende kwa mchungaji. Ukimwona mwanaume anakubali saa hiyo hiyo twende, ana shida. Ana shida. Huyo ana shida. Mwanaume wa ukweli ataanza kwanza kufanya nini? Mambo yetu tutasolve wenyewe. Akitoki kitu hapa. Unawaza na fungu langu la 10 lote afu mchungaji aone na mimi nina matatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa changamoto nyingine ni hasira.